Acha kwanza nifanye mpango wa kuonana na Viki. Baada hapo nitajua nini cha kufanya. Ila kwa sasa hivi naomba niruhusu kwanza niende shemeji.
Basi sawa shemeji, ngoja nikajiandae nikusindikize.
Haina shida. Shemeji, sasa utaweza kunisindikiza kwa umevaa hivi kweli? Eh?
Shemeji, kwani ni nini ambacho hukijui? Mbona wewe ni mtu mzima, haya mambo kwako ushavukaga. Kipi cha ajabu hapa? Niambie, ni chakula gani pendwa unachokipenda? Mimi nipo tayari kukupa wakati wowote, muda wowote. Ni kipi ambacho unakipenda? Maana kwa muda huu nipo tayari kukupa chakula chochote ambacho unataka.
Shemeji, hapana. Mimi nimeshiba, nitakula nyumbani. Shemeji, naomba niruhusu mimi niende.
Shemeji, usiondoke.
Yani TAFURANI mambo hayaeleweki, ona mama kampenda mpenzi wa mwanae. Yani TAFURANI mambo hayaeleweki, ona mama kampenda mpenzi wa mwanae. Majanga huku majanga.
Baba, shikamoo.
Marhaba. Vipi, kwema hapa?
Hapa kwema tu.
Kwema kabisa.
Kwema.
Hamna tatizo lolote.
Sisi hapa hakuna tatizo baba.
Mbona mimi sielewi? Vipi, huyo mwenzio yuko ndani huko?
Mke wangu Nuru yuko ndani.
Yumo ndani huko?
Yupo.
Shikamoo baba.
Marhaba, hujambo?
Eh, sijambo.
Mbona sielewi? Kweli dunia adaa, ulimwengu shujaa.
Kwani baba kuna shida gani?
Nimekutana na wale wamama wameniambia Nuru kawa chizi. Sasa mimi nimeshangaa Nuru kawa chizi lini wakati mimi jana tu nimeongea naye na simu. Jioni nimeongea na Nuru. Alafu sasa unaniambia eti Nuru kawa chizi. Yaani umenichanganya kweli kweli yani. Yaani nimekuja mbio mbio nakwambia hai hai barabarani huko natembea kama chizi.
Wewe nani aliyokuambia hizo taarifa?
Wale wasichana wale marafiki zako ambao walikuja mpaka nyumbani kule kuja kukudai. Ndio nimekutana naye tena na mwenzake anahakikisha kabisa kuwa ndio amekuona kwa macho yako kuwa wewe ushakuwa chizi. Nimebishana nao, nimesema nao, lakini wapi wameng'ang'ania na yani na wanasisitiza unajua kuwa chizi. Yaani mimi hapa nakuja hai hai, yani vile vile mimi nimechanganyikiwa unajua. Nashangaa.
Baba, unajua hayo ni maneno tu ya watu. Hakuna mtu anayependa maendeleo ya mwenzie. Mi labda tu nilikuwa tu niko napita zangu tu njia, labda ndo wakajua mimi niko labda niko hivyo kichaa. Lakini baba, mimi unavyoniangalia mimi hapa ni chizi. Mimi si ni mzima kabisa hapa eh? Hebu niangalie vizuri mwanao. Nina uchizi gani hapa? Eh? Nikoje? Mbona niko salama tu babangu? Hayo ni maneno tu ya waja. Hakuna mtu anayependa kumwona mwenzake anaendelea katika maisha yake. Mimi sina hata uchizi huo.
Baba, mimi niseme tu pole kwa usumbufu, lakini usipende tu kuyasikiliza ya watu kwa sababu wao marafiki zake ndio maana huwa anagombana nao kila siku. Na ukizingatia hii dunia huwa hatuombeani mema. Kila mtu anamwombea baya mwenzie. Lakini baba, karibu tu. Na hebu mletee kiti baba basi.
Nasa.
Ah, hapana, mimi hata sikai kwa sababu nishamuona moyo wangu ushafarijika. Sawa. Ila wanangu, msiamini sana vicheko. Sawa, mimi acha niende.
Majanga huku majanga, mtaani majanga, kila siku
Nuru, mke wangu.
Abe.
Hii nini tena? Mbona kama dhahama hizi?
Lakini mimi mume wangu, mimi sijafanya chochote na hakuna chochote kibaya ambacho mimi kimenitokea. Hayo ni maneno tu ya waja.
Sasa hapo ndio utakuwa unanielewa. Nikisema marafiki zako ni wanafiki, hapo ndio utakuwa unanielewa.
Ndiyo kweli sina. Yaani mpaka hapa nimeamini kabisa kwamba mimi walisoma rafiki zangu ila ni maadui zangu, tena ni maadui zangu namba moja. Namshukuru sana Mungu kwa kulijua hilo mapema.
Okay.
huku majanga, mtaani majanga, kila siku najirudia, Kikoti najirudia. Kuna huyo mwanaume kama
Unayemtaka kutaki, unayemvumilia vumiliki, yani TAFURANI ya mbiliki. Mama kampenda kijana mdogo huyo, mwanae pia kapenda hapo hapo. Shida
Nimekuja kuitika wito mama.
Nimefurahi kukuona mpenzi wangu. Najua mara mwisho tulionana na ukazungumza changamoto yako uliokuwa nayo, nikakuahidi kwamba niache nikapambane kidogo, alafu ndakuletea. Kiukweli Mungu amebless, nimepata kilichokuwa nakitaka.
nena bado analelewa.
Yaani wewe hapa ndo ambapo huwa unanifurahisha. Yaani kwenye masuala haya hujawahi kuniangusha yani. Unajua hapa katikati sijaingia kazini karibia siku 3 hivi. Kwa hiyo bosi anasumbua sana. Naam. Imetimia.
Kwa ulijua mimi nimekuletea hela nusu.
Unajua ni pesa nyingi sana. Sasa nilijua hautafanikisha. Kumbe umefanikisha. Ndio maana huwa nakupenda yani.
Usijali mpenzi wangu, mimi niko kwa ajili yako. Ninachokitaka kutoka kwako ni upendo. Ukinipenda kila kitu kinakaa sawa, kipenzi changu.
Kuhusu hilo usijali. Nadhani tulishaongea mengi na nimeshakuahidi kwamba mimi siwezi kufanya kitu cha tofauti na unachotaka wewe. Sasa kama unanizingatia katika mazingira kama haya, kula yangu, vaa yangu, kila kitu, mimi naanzaje kukuchiti?
Huwezi kunichiti wewe? Au nichiti wewe?
Kweli kabisa. Sasa nakuchiti kwa sababu zipi?
Unachotakiwa kufanya ni kuniamini tu, kwa sababu mimi ni wako na nitaendelea kuwa wako siku zote.
Haya, mimi mpenzi wangu, kilichonileta mpaka nikakupigia simu ni hiyo hela. Ngoja mimi niende nikaendelee na majukumu mengine, wewe nenda kakamilishe swala lako, utanicheki.
Sawa, lakini kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Unajua hapa katikati hatujapata muda wa kuwa pamoja. Huenda ulikuwa busy na mambo yako, lakini kwa sababu saizi kidogo naona kuna utulivu, naomba basi uniambie siku ambayo utakuwa free tukutane. Najua nimekumisi.
Basi usijali, nahisi tutaonana kesho pale pale kwenye jengo letu.
Kweli. Kweli?
Sasa uniamini mimi nilishai kuangushaga?
Basi sawa, mimi nitakuja mapema sana hata kabla wewe hujaja.
Mwongo wewe. Sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa.
Kweli tena.
Basi ngoja mimi niende.
Basi mimi.
Oh.
Za kutongoza eti waleo mzuri kuliko wajana. Kwanza amejawa na tamaa, pili hajawahi kutosheka, tatu pesa zote anahonga, nne na bado analelewa.
We kaka wewe. Wewe si ndio ulinipora pochi yangu wewe?
Oya, vipi yani kwamba mimi na wewe tunajuana au wewe unanijua mimi? Au ndo ile una force nikubaki hadharani watu waone? Eh? Sio mazoea kama hayo.
Sidati, unajua katika vitu ambavyo uliniambia nivichunguze kwa Jax, nimefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. And officially nimemchunguza sana Jax na nimegundua Jax ni mwanaume sahihi sana kwangu. Nikaona nimwamini Jax tena kwa moyo mmoja kabisa. Na pia ninatamani sana we mume wangu.
Nancy, hivi ni kweli umemchunguza vizuri na ukathibitisha kwamba Jackson ametulia?
Sana. Yaani ni ametulia kiasi cha kwamba mpaka mimi mwenyewe na feel proud sana. Nimemchunguza katika engo zake zote, ahadi zake anazitimiza kwa wakati, hata matamshi yake tunapozungumza ni mkweli sana.
Shemeji, mimi naomba unisamehe kwa sababu jana ndugu yangu aliniachia dewaka. Kwa hiyo nimekesha usiku kucha. Asubuhi nikaja nikapumzika hapa na manzi yangu. Kwa hiyo kuna mizigo yangu nimesahau ndani.
Si unaona mke wangu, mimi nilikwambia sijui chochote kuhusiana na kile kitu, lakini bado ulikuwa unabezi kwamba kimekuja vipi humu ndani. Kumbe huyu ndo alioleta kile kitu. Hivyo uko sawa kweli? Yaani mimi kukuachia geto kwamba upumzike kutokana na umechoka, umekesha siku kucha na bodaboda, eh? Wewe matokeo yake unachukua wanawake unaleta ndani mwangu, alafu unaacha mizigo yako kiasi kwamba unaenda kuhatarisha penzi langu. Hivi unaona ulichokifanya ni sawa?
Kwa sababu nilivyoona unacheza rafu Ndio nikaja pale kuamua ile alafu ambayo umecheza. Hatari na nusu.
Sidat.
Yaani nilikuwa nafikiria kwamba kama Jax kweli ameamua kubadilika na kuwa yule ambaye nilikuwa namfahamu mimi, basi itakuwa ni kitu kizuri.
Na kingine, mbali na kwamba amebadilika, nimekaa chini, nimetafakari, nimediscuss na akili yangu, nimeona ni bora nimchukue Jax, nimpeleke nikamtambulishe nyumbani. Aende, ikiwezekana alete posa haraka, alete mahali, anioe, ili niwe mke halali wa Jax na yeye awe mume wangu halali.
Yaani unamaanisha Jax akuoe wewe?
Ehe, yani namaanisha tufunge ndoa.
Itapendeza, ni jambo la heri pia. Natumai mimi nitakuwa la sasa ndo mpambe hapa kwenye harusi.
Na sio uwe mpambe tu, na wewe nategemea siku moja kuiona harusi yako.
Hata mimi natamani iwe hivyo. Kwa hiyo ndio maana bado naendelea kuomba dua sana nipate mtu mwenye akili kama zako.
Mungu atakuletea.
Tuseme amin.
Amina.
Kwa hiyo dadangu, ya chakula changu nakuwekeaga sumu au? Maana kila siku ukija hutaki kula.
Hata waniwekee sumu. Sema ni vile tu ambavyo nakuwa na mambo mengi na haraka sana.
Haya, siku ukijisikia utakula, maana labda chakula changu ni kichungu. Ukila utakunja uso.
Hapana mdogo wangu. Mimi hapa ni kama nyumbani kwangu. Chochote ambacho utakipika, mimi mbona huwaga nakula tu. Sema ni wewe tu una ile hamu ya kwamba tule pamoja kama tulivyokuwa tunakula zamani. Ehe, vipi mnaendeleaje na mumeo?
Mimi nishakwambia dadangu, huyu mume wangu mimi hata anisumbui. Mbona lilishaisha siku ile ile tumeongea tukamaliza.
Vipi na yule mzee? Tangia zitokee vurugu vurugu, mmeshawahi kuonana?
Yule mzee nilimpigia simu lakini anaonekana sasa hivi yuko busy busy sana, lakini kaniahidi akimaliza mambo yake tutaonana.
Inaonekana anafanya kazi nzuri mpaka yuko busy kiasi kwamba hataki hata kuonana na wewe.
Hamna, sio kwamba hataki kuonana na mimi, ila tu nahisi ni kwa vile mimi mwenyewe sijawekea sana mkazo hilo swala. Ila akasema akimaliza mambo yake hivi karibuni tutaonana.
Yaani na wewe mdogo wangu ukiamuaga jambo, yaani jambo lako umeliamulia.
Ai, kwani unijui?
Nakujua vizuri sana. Mimi nakushauri tu mdogo wangu, bora baki na mtu mmoja ambaye ni mume wako ambaye anajulikana hata nyumbani tunamjua. Lili zetu tunalijua wapi? Likija kukupa maradhi. Na uliniambia anataka umzalie. Na utamzaliaje aliyekuwa humu ndani una mume? Angalia mdogo wangu, sije ukatengeneza mambo yakawa mazito.
Dada, hem, tuachane na hayo mambo kwanza, maana naona yatatuumiza tu kichwa bure.
Mimi nilikuwa najaribu tu kukushauri mdogo wangu. Haina maana kama wewe nimekushauri ndio ukafanya hivyo. Hapana. Huo ni ulikuwa ushauri wangu tu.
TAFURANI baba, TAFURANI mama, TAFURANI baba, TAFURANI mama, watu hawamwamini Mungu.
Nijalia manani, naishi vizuri na watu, na moyo usoshika kutu, nacheka na huyu na yule, mbaya na mwema.
Ah, baba. Baba huyo, we baba huyo, we baba huyo. Jamani. Baba, kwanza umenitoa aibu.
Mama.
Yaani unajua katika familia hiyo ndio wa kwanza kumaliza chuo.
Kweli mama.
Hey.
Hongera sana mwanangu.
Asante, asante mama.
Sasa sikia nikwambie, nataka nikufanyie bonge la sherehe. Hey, bonge moja la sherehe mwanangu nataka nikufanyie. Nadhani unajua mama yako najulikana vipi katika mtaa huu.
Kweli mama.
Sale Kijola Msomali, unaijua hiyo? We baba yo, baba yo, we baba yo, we baba yo.
Haya mama.
Haya, karibu mwanangu, karibu, karibu ndani.
Asante mama.
Karibu baba. Karibu mwanangu, karibu baba, karibu. Pita mwanangu, pita.
Poa, vipi mwanangu?
Safi kwema.
Asema leo sielewi mwanangu, toka muda nimekaa hapa afu abiria hata mmoja naona kama micholesho tu.
Sijali mwanangu, kama umechoka la kupumzika niachie nikose.
Sema leo nilikuwa na kipengele. Mamtu.
Uko wapi? Wewe mimi si nilikwambia leo usitoke? Au hujalizika na ujio wangu hapa kwako?
Ndio uliniambia nisitoke, lakini chuma ilikuwa pale ndani. Sasa niliwaza bora nilete kijiweni mara moja hapa nimwachie mshikaji nipate chochote kitu ili tuweze kuspend vizuri.
Lakini mimi nilisema usitoke kwa sababu nilikuwa na maana na kuja. Basi naomba urudi sasa hivi na kusubiri hapa.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Sawa.
Oya, sasa hapa shemeji yako ashanipigia simu, kwa hiyo natakiwa niingie kati. Kwa hiyo hapa nakukabidhi hii jombo hapa. Ila zingatia hesabu mwanangu, huwa unaniayusha sana yani nikikuachia chuma unafanya mambo yako alafu hesabu ukamilishe.
Unajua nini blaza, unaniachia dawaka sasa hivi, muda umeenda, nikiangalia saa ni saa 10. Kwa nini usinifanyie hesabu ikawa 7,000 hivi au 6,000?
Fresh, sema unapenda kulialia sana mwanangu. Wakati huo mara kibao nikikuachia jombo hii hapa hesabu zenyewe ukamilishi wala nini. Sasa leo unataka 6,000. Sasa ningekwambia mwanangu lete 6,000, tutaleta 4,000 kabisa.
Sio kweli blaza. Sio
Fresh, sema sio swala kwa sababu namwahi shemeji yako baridi haina noma. Ila naomba uendeshe chuma uniescort mpaka hapo mbele alafu urudi nalo.
poa.
Vijana napotea, huyu mapenzi yanamwendesha, kila amonaye yanampenda, kutwa anawaza kutongoza, eti waleo mzuri kuliko wa jana. Kwanza amejawa na tamaa, pili hajawahi kutosheka, tatu pesa zote anahonga, nne na bado analelewa.
Jax, unajua sasa hivi nashindwa kabisa kukaa nyumbani. Yaani kila muda nakuwa nakumisi, tunatamani kuwa na wewe muda wote.
Kwani unafikiri ni peke yako? Hata mimi kazini saizi siendi mara kwa mara. Mara nyingi namwachia tu dai wake. Lakini kinachonifanya niende ni kwamba anipi hesabu kwa wakati. Alafu hata kama nikimwambia niletee 10,000, yani bado analialia ananiletea 8,000. Yani
Basi usijali mchumba wangu. Mimi naamini sasa hivi penzi letu liko moto sana. Na kuhusu hilo swala la hesabu, Wewe usijali kabisa. Mida mimi nipo karibu yako, kila kitu kitakuwa sawa.
Ni kweli hicho unachoniahidi?
Na ninakuahidi mazuri zaidi ya hili.
Nancy, unaniahidi mambo mazuri mengi sana. Vipi lakini unaweza kuyatimiza au ndo unaniahidi tu ili mradi nipate faraja ya moyo?
Usijali kuhusu hilo. Na sitoishia hapo tu. You know what, Jax? And I promise to be with you until the end of this world.
Sure. Really?
Yeah.